Jambo la maji imesemwa kwenye hotuba na tumezungumza hapa, tukitembea tulikuwa tunapiga soga hapa, habari nyingi tumezipata zaidi ya kwenye hotuba. Huu mradi lengo lake kuu kupeleka maji ya kunywa kwa wananchi binadamu. Lengo lake la pili kuwezesha mifugo yetu nao wapate maji ya kunywa. Uongo kweli? Lakini hapa chini mfumo huu haufanyi kazi. Mmeunganisha moja kwa moja, bomba linatoa maji kama yalivyo bwawani, ndio tunakinga pale. Uongo kweli? Sasa maelekezo ya kamati kwa serikali hapa, fanyeni mtakavyoweza mnapokuja bungeni kwenye budget kule, angalia angalia vitu vilivyobaki baki hivi. Na uzuri watu wa TASAF ni waelewa sana, wananchi na wasimamizi wenyewe ngazi ya wizara na watendaji. Hapa rekebisheni huo mfumo ili maji yaje yazunguke, yaingie kwenye chujio, yaje kisimani, yamechujwa, yanatoka meupe yakiwa safi na salama.
Mwenyekiti, maelekezo yako yote ya kamati yako tumeyapokea, na sisi kwa upande wa serikali tutakwenda kutekeleza. Kwa serikali yao wananchi hawa wa Kaloleni inakwenda kufanya kazi hii ya kuweza kurekebisha kasoro zilizokuwepo kwenye mradi huu ili maji safi na salama yaweze kupatikana. Kwa sababu maelekezo haya yanatoka kwenye kamati ya Bunge, maombi haya yalitolewa na mbunge na wananchi hawa. Sisi jukumu letu kama serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na jemedari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi ni kutekeleza yale yote yanayoazimiwa. Mkurugenzi wa TASAF, utaanza lini hapa? Hapa hapa, yani tumalize hapa hapa ili kamati inaondoka inajua safari nyingine mnakuja kukagua tu kwamba maji yanatoka.
Tutaleta wataalamu kuanzia wiki inayoanza Jumatatu kuja kufanya tathmini nini kifanyike katika kulifufua hili bwawa. Na kama nilivyosema mwanzoni, tayari fedha tunayo TASAF ambayo ni ya kipindi cha pili ambacho Mheshimiwa Rais alizindua.